Chama cha ACT Wazalendo Zanzibar kinatarajia kufanya kikao cha dharura cha kamati maalum ya kamati kuu ya ACT Wazalendo Taifa kwa upande wa Zanzibar kujadili hali ya kisiasa katika visiwa hivyo na maendeleo ya jitihada za kuleta maridhiano ili kuweza kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya chama inayotarajiwa kukutana mwishoni mwa mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2022. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa habari, uenezi, mawasiliano na umma wa ACT Wazalendo Bwana Salim Bimani, kikao hicho kinatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tarehe 15 ya mwezi wa 11 katika ukumbi wa mikutano wa afisi kuu ya chama hicho Vuga kisiwani Unguja, chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar. Hivi karibuni chama hicho kilitoa tamko kikieleza kutoridhishwa na uamuzi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kufanya uteuzi na kumteua aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa ZEC ambayo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar, Bwana Faina kuteuliwa tena kwa mara nyingine kushika wadhifa wa kukiongoza chombo hicho licha ya kile walichokiita kwamba ni uharamia na vitendo viovu walivyovifanya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulisababisha maafa makubwa kwa watu. Baadhi ya viongozi wa chama hicho wametoa maoni yao katika mitandao ya kijamii wakieleza kutokuridhishwa na uamuzi wa Rais Mwinyi kumrudisha Faina katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Miongoni mwao mmojawapo ni Ismail Jussa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho taifa, ambaye yeye aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema, tunapokusema Dr. Mwinyi, akaweka hendo ya Dr. Mwinyi ya Twitter akamtaga hapo wanavyosema kwa lugha ya mitandaoni, akasema tunapokusema Dr. Mwinyi ni kwa sababu tunajua kuwa huna nia njema. Maneno matupu hayana maana, ni vitendo ndivyo hudhihirisha yaliyomo kwenye kifua cha mtu. Bahati nzuri Wazanzibari si watu wa kudanganyika kwenye siasa. Tukuhakikishie tu kuwa ulioyakusudia hayatofanikiwa, aliandika Jussa katika ukurasa wake wa Twitter. Mbali na taarifa hiyo, kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema tunapinga uteuzi wa Bwana Faina kuwa mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar. Uteuzi huu uliofanywa leo na Rais Mwinyi ni moja ya maamuzi ambayo tunayatafsiri kuwa ni juhudi za kuhujumu jitihada za ujenzi wa maridhiano ya kitaifa Zanzibar.